Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahakama ya kijeshi ya Kinshasa Gombe imefungua kesi dhidi ya Corneille Nanga, kiongozi wa kisiasa wa AFC, tawi la kisiasa la waasi wenye silaha wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na wanaodhibiti sehemu kubwa kabisa ya mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nikumbushe tu kwamba Corneille Nanga aliwahi kuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini maswali ambayo watu wengi wanajiuliza mpaka sasa, kwa nini kiongozi huyu wa ngazi ya juu wa kisiasa aliamua kuingia mitini na kwenda kujiunga na waasi wa M23, na sasa kesi dhidi yake imeanzishwa hapo Kinshasa? Moja kwa moja kutoka Kinshasa naungana na Kizerbo Kasereka, mbunge mstaafu, tutatafuna naye mawili matatu. Mheshimiwa mbunge mstaafu, kwanza kabisa habari za leo, karibu kwenye maktaba zetu. Kesi dhidi ya Corneille Nanga imeanza kusikilizwa hapo Kinshasa. Anashtakiwa kwa lipi huyu?
Corneille Nanga anashtakiwa kwa kuweza kuanzisha uasi au kuanzisha vita dhidi ya nchi yake, yaani ya DRC, na huenda husema kwamba Mheshimiwa Tshisekedi hakuweza kuchaguliwa kwa mwaka 2018, ijapo umati wa Wakongomani wenyewe waliweza kumwambia kwamba anatangaza uongo. Lakini sasa anapita kuambia watu wamsamehe, aliweza kufanya makosa, na watu husema sio yeye angeweza kusema vile, lakini na kwa kuweza kusema makataa haya sio kuanzisha vita kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha Wakongomani, na ndio maana kesi imefunguliwa Kinshasa hapa kwa kuweza kuona kitu kifanyike na hata kuambia ulimwengu mzima kwamba Corneille Nanga ni mtu ambaye sasa ndani ya nchi ya Kongo anaitwa persona non grata, kwa sababu ameanzisha vita na sasa watu wengi leo ni wahami au ni wakimbizi nchini mwao kwa sababu tu ya mtu mmoja na M23 ambao wanaendesha visa vya ukosefu wa usalama, na huenda watu wengi hufariki kwa sababu vita vinaendelea kuzoka ndani ya mji wetu na ya nchi yetu ya Kongo.
Kesi dhidi ya Corneille Nanga imeanzishwa hapo bila yeye kuwepo. Hii inamaanisha nini?
Kesi imeanzishwa hapa Kinshasa bila yeye kuwepo inamaanisha kwamba mahakama inataka kuambia ulimwengu mzima kwamba Corneille Nanga atafutwa na kote atakapoonekana lazima akamatwe, kwa sababu kuna watu ambao wanashirikiana naye wanakuwa watano wanakuwa ndani ya gereza la Ndolo, ndio ambao wanakuwa hapa, na kumekuwa umati au list ya idadi ya watu 25 ambao wataweza kuhukumiwa, akiwemo Corneille Nanga, na wale watu watano ambao wanakuwa ndani ya gereza ya hapa Ndolo ndio wale ambao wanawakilisha Corneille Nanga hapa, lakini mwenyewe vile ataweza kuhukumiwa, na wakati atahukumiwa ni kuonyesha kwamba nchi ya Kongo au Wakongomani hawataki vita, wanachokitaka ni salama. Na Corneille Nanga angekuwa na mambo ambayo anareklame au mambo ambayo anapenda angeweza kufanyika mwenyewe aliyeweka Felix Tshisekedi pale akisema kwamba ni yeye aliweza kuwina muhula ambao uliweza kupita, angetafuta njia zingine, sio njia ya vita, ili aweze kutafuta kuweza vile kuongoza nchi hii ya Kongo.
Na je, Corneille Nanga ameshtakiwa peke yake au ameshtakiwa na watu wengine? Na kama ameshtakiwa na watu wengine, na kina nani, na idadi ni watu wangapi?
Corneille Nanga hashtakiwi mwenyewe, ameshtakiwa na watu wengine, na idadi ya wote ni watu 25, ukiweko mke wake ambaye kwa sasa ile yuko mafichoni, na mpasha habari mmoja mjaa ambaye anaitwa Magloire Paluku ni miongoni mwao vile ambao wanashutumiwa, na idadi ya wengine wengi mkiwemo Willy Ngoma na wengine kabisa Bertrand Bisimwa ambao wanajulikana, ambao walianzisha vita na wanakuwa ndani ya vita kuanzia CNDP M23, na leo wanaendelea kuitatiza Kongo, na tungependa waweze kukomesha kwa sababu Wakongomani wamechoka na vita.
Kuna huyo Eric Nkuba Shebantu ni mmoja miongoni mwa washtakiwa. Inasemekana kwamba amekiri kwamba wana mipango mingi sana kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kitu gani ambacho alikiweka wazi kuhusu mipango hiyo ambayo wanayo kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Hakuna kitu ambacho akiweka wazi kusema wana mipango mingi kuhusu Jamhuri ya Kongo. Wanachokisema ni kwamba mipango mizuri ambayo wanakuwa nayo ni kuboresha maisha ya Wakongomani, ili Wakongomani waishi vizuri, na kama vile tu namna tulivyokuwa tukisoma shuleni wakati ndege ambayo inaitwa korbo aliweza kupaya mkate, anaangalia watu kusema ni kuwabembeleza tu, ni mabembelezo tu kwa matamshi, lakini wanachokitaka ni kuweza kuvamia Kongo na kuweza sasa wenyewe kuongoza ili waweze kuitajirisha vile wenyewe, kwa sababu wameona kwamba Kongo ni shamba ambayo kila mtu anaweza kuingia na kuweza kuvuna, na ndio ambacho wanataka, lakini hakuna kabisa lengo nzuri yao kusema wanataka kuboresha maisha ya Wakongomani. Hicho ndicho wanakisema, lakini mipango ambayo wanaipanga na wasaidiwa na nchi jirani, namna mnavyojua ni Uganda na Rwanda, wamoja wao ambao wanasaidia M23 ndio wanaitatiza Kongo.
Basi tusubiri tuone nini kitaendelea huko mahakamani kuhusu kesi hii dhidi ya Corneille Nanga na watu wengine ambao wameshtakiwa nao kuhusu swala nzima la kuanzisha kundi lao hilo la uasi au kujiunga na waasi wa M23. Kabla sijakuacha uondoke, pengine ni kitu gani ambacho viongozi wengine wa kisiasa na wale ambao labda wanaweza kuwa na nia kama ile ya Corneille Nanga wanatakiwa kujifunza kutokana na kesi hii ambayo imefunguliwa dhidi ya kiongozi huyo wa kisiasa wa zamani ambaye kwa sasa anatumika bega kwa bega na waasi wa M23 Corneille Nanga? Watu wengine wajifunze nini hapa kutokana na kesi hii?
Wengine ambao wanafikiri kwamba ni njia ambayo wanaweza kuifanya hata wakiwa nje, kifundisho kwao ni kwamba wanaweza kuhukumiwa hata wakiwa nje ya nchi, kwa sababu sio vigumu kuweza kuhukumu mtu ambaye haiko ndani ya nchi akifikiri kwamba ataitatiza Kongo akiwa nje na hasa hatahukumiwa. Hiyo fundisho kwao na kuweza kuambia kwamba kwanza vita sio njia rahisi au njia moja tu ambayo wataweza kupita kwa utawala kirahisi. Kuingia ndani ya udemokrasia, ambacho wanaweza kufanya ni kuweza kupiga kura, sio waweze kuchaguliwa na waongoze nchi, sio kwa mtutu wa risasi. Kwa kumalizia, ni mruhusu niweze kupea vile pole wakazi wa Beni ambao tena watu zaidi ya 20 wameuawa sehemu ya Mabuo na sehemu za Wita. Leo hii mji wa Wita watu wanalia, poleni sana, ma ADF wamefanya viasi na wameua watu tena.
Poleni sana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana na karibu tena kwenye maktaba zetu. Uwe na jioni njema Kinshasa huko DRC.
Asante sana.